Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwana Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la maarifa ya jamii darasa la 5, mada ya mfumo wa jua. Ulipokuwa darasa la 4 ulijifunza kuhusu mfumo wa jua, ulijifunza sayari 8 katika mfumo wa jua na vitu vinapatikana katika sayari dunia. Pia ulijifunza tofauti kati ya mwanga wa jua na mwanga wa mwezi. Katika sura hii utajifunza juu ya mfumo wa jua, sifa za sayari dunia, mizunguko ya dunia na matokeo ya dunia kujizungusha kwenye mhimili wake. Vile vile utajifunza matokeo ya dunia kulizunguka jua, kupwa na kujaa kwa maji, sababu zake na matokeo ya kupwa na kujaa kwa maji. Tuanze kuangalia maana ya mfumo wa jua. Jua ni nyota. Kitu cha kwanza tunaambia jua ni nyota. Nyota hii ipo karibu na dunia kuliko nyota zingine zote. Hii nyota ipo karibu na dunia kuliko na jua kuliko na sayari zote. Kwa hiyo hii nyota ya jua ni nyota ambayo ipo karibu na jua na dunia kuliko nyota zingine zote. Kwa sababu ya kuwa karibu na dunia, nuru ya jua ni kali kuliko nyota nyingine tunazoziona. Kwa hiyo kwa kuwa lipo karibu na dunia, kwa hiyo nuru ya joto ya jua ni kali kuliko nyota zingine. Jua lipo katikati ya sayari ambazo ulizunguka mfumo wa jua. Jua ni kali kuliko nyota zingine tunazoziona. Jua liko katikati ya sayari ambazo ulizunguka. Mfumo wa jua ni mpangilio wa jua, mwezi na sayari zinazozunguka katika mfumo wa jua. Kuna sayari 8 ambazo ni Zebaki, Zuhura, Dunia, Mihiri, Sumbula, Saratani, Zohari na Kausi. Kila sayari ulizunguka jua katika njia yake maalum ambayo obiti, muda wa sayari kuzunguka jua hutofautiana kutegemeana na umbali uliopo kati ya jua na sayari yenyewe. Kwa mfano, sayari ya Zebaki ulimaliza mzunguko wake kwa siku 88 tu, wakati sayari ya dunia ulizunguka jua kwa siku 365 au siku 366. Sayari zote zilizoko katika mfumo wa jua zina sifa tofauti. Tuanze kuangalia sifa za sayari ya dunia. Katika kujifunza mfumo wa jua, tumeona kuwa sayari ziko kwenye mpangilio maalum. Sayari dunia ni sayari ya tatu kutoka kwenye jua. Sayari dunia ina sifa zifuatazo. Ndiyo sayari pekee ambayo viumbe hai vinaishi. Kwa hiyo tunagundua kwamba dunia ndio sehemu ambayo sayari pekee ambayo viumbe hai vyote vinaishi. Aidha, robo tatu ya eneo la sayari ya dunia limefunikwa na maji. Aidha, tunaambiwa sifa nyingine, robo tatu ya eneo lake limefunikwa na maji. Pia sayari dunia ina hewa ya oksijeni na carbon dioxide ambazo ni muhimu kwa viumbe hai. Kwa hiyo tunaambiwa katika sayari dunia ina hewa ya carbon dioxide na oksijeni ambayo ni muhimu kwa viumbe hai wanaoishi katika mazingira hayo. Hali kadhalika sayari dunia hupata mwanga kutoka kwenye jua. Sayari dunia huweza kupata mwanga wake kutoka kwenye jua. Kwa hiyo kuna zoezi hapa ambalo utajifunza au utalijaza kutokana na hayo maelekezo ya kwanza ambayo tumeyapata. Tuone sasa mizunguko ya dunia. Dunia ina mizunguko miwili. Mzunguko wa kwanza ni dunia kujizungusha yenyewe kwenye muhimili wake. Kwa hiyo mzunguko wa kwanza ni dunia kujizungusha yenyewe kwenye muhimili wake, na mzunguko wa pili dunia kulizunguka jua, na mzunguko wa pili ni dunia kuweza kulizunguka jua. Mizunguko hii hutokea kwa wakati mmoja, na tunaambia hii mizunguko huweza kutokea kwa wakati mmoja. Dunia hukamilisha mzunguko mmoja kwa kujizungusha wenyewe katika muhimili wake kutoka magharibi kuelekea mashariki kwa saa 24. Kwa hiyo tunagundua kwamba dunia hukamilisha mzunguko wake kwa masaa 24 katika kuzunguka jua, yaani siku moja. Dunia hulizunguka jua kwa siku 361, 365. Kwa hiyo tunagundua kwamba dunia huweza kuzunguka jua kwa siku 365 au siku 366 kamili, sawa na mwaka mmoja. Kwa hiyo tunaona hapa kielezo namba moja, dunia inavyojizungusha kwenye muhimili wake. Hichi ni kielezo namba moja ambacho dunia huweza kujizungusha katika muhimili wake. Huu ndio muhimili wenyewe. Huku ncha ya kaskazini, ncha ya kusini, na huku juu ni ncha ya kaskazini. Hivi ndio jinsi dunia inavyoweza kujizungusha. Huyo ndio muhimili wenyewe.
Matokeo ya dunia kujizungusha kwenye muhimili wake. Dunia inapojizungusha kwenye muhimili wake tunapata usiku na mchana. Kwa hiyo dunia inaweza kujizungusha katika muhimili wake ndio tunapata matokeo ya kwanza ambayo ni usiku na mchana. Tunapata matokeo mengine, kupwa na kujaa kwa maji. Tunapata mabadiliko ya uelekeo wa upepo na mkondo wa bahari. Pia tunapata tofauti ya muda katika longitude moja na nyingine. Kwa hiyo tumeona haya ni matokeo ambayo tunayapata baada ya dunia kujizungusha kwenye dunia inapojizungusha kwenye muhimili wake. Dunia hutumia dakika 4 kujizungusha kutoka nyuzi moja ya longitude hadi nyuzi nyingine. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba dunia huweza kutumia nyuzi moja kujizungusha kutoka longitude moja hadi longitude nyingine kwa dakika 4. Hivyo hutumia dakika 60 ambazo ni sawa na saa moja kujizungusha nyuzi 15 za longitude. Kwa hiyo tunagundua kwamba dunia hutumia lisali moja kuweza kujizungusha katika nyuzi 15 za longitude. Kwa hivyo tofauti ya muda kati ya kila nyuzi 15 za longitude ni saa moja. Kwa hiyo tunagundua kwamba tofauti ya muda kati ya nyuzi 15 ni lisali moja. Kwa hiyo baada ya nyuzi 15 lisali moja huweza kuongezeka au kupungua. Matokeo ya dunia kulizunguka jua. Kwa hiyo sasa hivi tuangalie matokeo ya dunia kulizunguka jua. Mzunguko wa pili wa dunia ni ule wa dunia kulizunguka jua. Matokeo ya mzunguko huu ni majira ya mwaka. Kwa hiyo dunia inaweza kuzunguka jua, tunaweza kupata matokeo ya mwaka ambayo ni kiangazi, masika, kipupwe na vuli. Vile vile dunia inapozunguka jua tunapata tofauti ya urefu. Tunapata tofauti ya urefu wa usiku na mchana katika kipindi fulani cha mwaka. Kwa mfano mwezi Novemba hadi Januari katika nchi yetu jua huchelewa kuzama kuliko inavyokuwa miezi ya Juni na Julai. Katika mzunguko wake dunia huwa karibu zaidi na jua. Januari 3 kila mwaka, kipindi ambacho hujulikana kama perihelion. Julai 6 hujulikana kama kila mwaka dunia huwa mbali zaidi na jua na hujulikana kama aphelion. Pia dunia inapozunguka jua tunapata tofauti ya kimo cha jua la utosi kwa vipindi tofauti vya mwaka. Kadhalika dunia inapozunguka katika jua husababisha kupatwa kwa jua na mwezi. Dunia inaweza kuzungusha katika inaweza kuzunguka jua husababisha kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Mfano hapa tunaona kielezo namba 4, dunia inavyozunguka jua. Hii ndio dunia. Hii ndio dunia ambayo inaweza kulizunguka jua. Kwa hiyo huku jua linakuwa, dunia inakuwa kilomita milioni 152.0, huku inakuwa kilomita 147.3, huku inakuwa aphelion, huku inakuwa perihelion. Tuangalie kipengele kinachofuata, kupwa na kujaa kwa maji. Katika sehemu za pwani kuna wakati maji husogea mbali na kingo za bahari na kuna wakati maji yanarudi. Kuna wakati maji yanarudi mpaka kwenye kingo za bahari. Kitendo hichi ndicho huitwa kupwa na kujaa kwa maji. Kwa hiyo tunagundua kwamba kupwa na kujaa kwa maji ni kitendo kile cha maji wakati mwingine kuweza kusogea mbali na bahari kwenye kingo za bahari na wakati mwingine kurudi kwenye kingo za bahari. Maji yanaposogea mbali na kingo za bahari, maji hayo huitwa kupwa, na maji yanaporudi mpaka kwenye kingo za bahari huitwa kujaa kwa maji. Sababu za kupwa na kujaa kwa maji. Kujaa na kupwa kwa maji hutokea baharini na matokeo yake huonekana ufukweni. Hii hutokana na mabadiliko yanayosababishwa na nguvu za uvutano kati ya dunia na mwezi. Sehemu ya dunia inayotazamana na mwezi huathiriwa zaidi na nguvu hizi za uvutano. Maji ya bahari huvutwa kuelekea upande mwezi ulipo wakati unapozunguka dunia kwa muda wa siku moja. Matokeo ya kupwa na kujaa kwa maji. Moja, maji yanapokupwa na kujaa huleta matokeo yafuatayo. Kupwa na kujaa kwa maji husababisha mmomonyoko wa ardhi katika fukwe za bahari, hasa bahari inapokuwa na mawimbi makubwa wakati wa kujaa kwa maji. Kwa hiyo tunagundua kwamba pale katika kupwa na kujaa kwa maji husababisha mmomonyoko wa ardhi katika maeneo ya bahari. Kupwa na kujaa kwa maji huleta mazao ya wanyama wa baharini kwenye nchi kavu. Vile vile husaidia kuleta mazao ya baharini ya wanyama katika nchi kavu. Mazao hayo ni kama vile kauri, koa, kombe na simbi ambayo huokotwa na watumiaji wakati wa maji yanapokupwa. Mazao hayo ya baharini hutumiwa na watu kama vile mapambo. Kwa hiyo tunagundua kwamba tunapata mapambo kutokana na wakati wa kupwa na kujaa kwa maji. Mfano hapa, muonekano wa mazao ya baharini ndio haya hapa. Kuna simbi, kauni, kombe na koa. Muonekano wa mazao ya baharini baada ya maji kupwa. Kielezo namba 3, baadhi ya mazao kutoka baharini ndio hayo. Baada hapo utafanya zoezi hili ili kujifunza au kujipima umeelewa nini kutokana na hii mada yetu ya leo. Lakini kumbuka kuna misamiati ambayo imetumika. Kuna aphelion. Aphelion ni kipindi cha mwaka ambacho dunia huwa mbali zaidi na jua. Kiangazi. Kiangazi ni msimu wa jua usio na mvua. Kimondo. Kimondo ni nyota ipatayo kasi angani. Kimondo ni nyota ipitayo kasi angani. Kipupwe, msimu wa baridi wenye upepo, unyevu kidogo na ukungu. Masika, majira ya mvua nyingi inaonyesha kwa mfululizo. Vuli, msimu wa mvua za muda mfupi. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo cha leo. Kwa hiyo utafanya mazoezi ili kujipima umeelewa nini au umejifunza nini katika mada yetu hii ya leo. Asanteni kusikiliza na kutazama pia.
Purchase your tracks today.